Sio maneno yangu. Ukitaka chama cha mafisadi, chama cha kuiba kura, chama cha wala rushwa, jiunge Chadema. Alisema yeye, sikusema mimi. Nyie hamkusikia? Hamkuona hiyo clip? Wakati mwingine mtu muongo anaingiziwa na maneno ambayo kesho anataka kuaruka mwenyewe. Alisema ukitaka kujiunga na chama cha mafisadi, chama cha wala rushwa, chama cha kuiba kura, jiunge na Chadema. Alisema yeye. Na sisi tumeirekodi na tutaizungusha na tutaitumia kwamba hicho, kama mnahitaji rushwa, nendeni Chadema. Na hilo limethibitishwa kwa sababu walisema wao wana hela chafu. Kwa hiyo hicho ni chama cha rushwa. Kwa hiyo vyama vya upinzani vimekosa mwelekeo, vimepoteza mvuto, ananiambia, na mwelekeo. Nyie mmeona juzi Mchungaji Msigwa tumempokea Chama cha Mapinduzi, lakini kabla hapo na Msigwa alikuwa mjumbe wa kamati kuu, kigogo mzito, mbunge kwa miaka 10, mwenyekiti wa kanda miaka awamu 2, lakini kaja Chama cha Mapinduzi. Na naomba niazime maneno ya Msigwa. Alisema nimejiunga na Chama cha Mapinduzi kwa sababu chama chetu, chama cha Chadema, kimekosa mvuto na mwelekeo. Hayo sio maneno yangu, nimeazima kwa Mchungaji Msigwa. Lakini kabla hapo mwezi mmoja tulimpokea aliyekuwa mbunge wa viti maalum Chadema, Upendo Pendeza, yupo hapo, huyo hapo mnamuona anapendeza na Chama cha Mapinduzi. Na huyu sasa kuanzia kesho bandika bandua yeye na Msigwa kwenye majukwaa kuwaeleza kwa nini wamehama Chadema. CCM oye! Na bado tutapiga tena mochwari, tutaleta watu wengine, tutapiga tena bomu huko. Kaeni mkao wa kula, tuna wapo wengi watakuja Chama cha Mapinduzi. Na hata hapa nimeambiwa kuna diwani mstaafu wa Chadema naye amenifuata, anataka apokelewe leo. CCM oye! Asubiri kidogo tutamuita. Na Mbowe nimemsikia jana amewaapia kwamba akishindwa uchaguzi mkuu mwakani wabunge si wa mkoa wa Arusha na Kilimanjaro, na muone alivyo mbaguzi, anachezea kule kwake tu. Na mtu ambaye anaogelea, si unamwona anakuwa kwenye kina kidogo, haogelei Tanzania nzima. Anasema yeye ameng'ang'ania Kilimanjaro na Arusha. Amesema akishindwa kuchukua majimbo yote atajiuzuru wenyekiti. Nasema ahadi aliyoiweka tumeirekodi, na sisi tunamwambia tunasubiri ajiuzuru kwa sababu majimbo yote tutayachukua Chama cha Mapinduzi. Na mimi najua kwa nini anasema hivyo. Anasema hivyo kwa sababu yuko kwenye kampeni ya uwenyekiti wa chama. Anataka kuwadanganya wapiga kura wake kwamba anakwenda kuchukua majimbo wampe. Nasema wampe wenyekiti, lakini majimbo hapati. Kwa hiyo niwaombe tujipange kutimiza lengo hilo la kushika dola. Tukishinda uchaguzi wa serikali za mitaa, tutapeleka message kwamba mwakani tena tunao uwezo mkubwa wa kushinda uchaguzi mkuu. Kwa hiyo lazima tuwapige kwa kishindo mwaka huu, yaani kile kishindo hasa, wachanganyikiwe na wapotee kabisa kwamba mwakani kuna shughuli kubwa. Kwa hiyo niwaombe, mimi kama mlezi naomba tushirikiane, tuchukue mitaa yote Ya Dar es Salaam. Na mimi naamini mnao safu ya uongozi iliyotimia ndani ya chama na serikali. Ndani ya chama tunao muundo mzuri ambao nimeueleza. Tunao jumuiya ya wanawake, tunao wazazi, tunao vijana, tunao bodaboda, tunao mamalishe, tunao kila watu. Makundi yote yametimia. Wote tukasake kura za Chama cha Mapinduzi, tushinde mitaa yote katika mkoa wa Dar es Salaam. Tukishinda uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaamini huo ndio msingi wa wananchi wetu kushirikishwa katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Huko ndio kuliko wananchi kujipangia mambo yao. Na mimi niwaahidi kama katibu mwenezi kwa niaba ya Halmashauri Kuu ya Taifa, idara yangu ndio yenye jukumu la kutengeneza ilani, na tayari Halmashauri Kuu imekasimu kwa kamati kuu, tutawaandalia tamko zuri ambalo mtalinadi katika kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu.